Majirani wa Burkina Faso wamelaani mapinduzi ya wazi Ijumaa wakisema haikuwa sawa kwa waasi wa jeshi kunyakua mamlaka wakati nchi hiyo ilipokuwa ikitafuta utawala wa kiraia. ECOWAS lilielezea kuondolewa kwa kiongozi Luteni Kanali Paul Henri Damiba kama kinyume cha katiba. Hii ni mara ya pili mwaka huu jeshi la nchi hiyo kunyakua madaraka. Mara zote mbili viongozi wa mapinduzi walisema walilazimika kuingilia kati kwa sababu usalama wa taifa ulikuwa mbaya sana. Burkina Faso inadhibiti asilimia 60 pekee ya eneo lake, wataalamu wanasema, na ghasia za Kiislam zinazidi kuwa mbaya. Akiwa amezungukwa na wanajeshi waasi, kiongozi huyu wa kijeshi alitangaza kwenye TV kwamba wamemfukuza kiongozi wa kijeshi Luteni Kanali Paul Henri Damiba, kuivunja serikali na kusimamisha katiba. Ibrahim Traore alisema kushindwa kwa Luteni Kanali Damiba kukabiliana na waasi wa Kiislam ndio sababu ya mapinduzi hayo.